Haleluya. Naomba niwafundishe kitu kimoja cha msingi sana. Moja ya namna ambayo Mungu anaweza akasema na mtu ni kupitia wimbo. Na Mungu anasema vipi kupitia wimbo? Mungu anaweza kusema kupitia wimbo, especially ile asubuhi unapoamka, okay? Unapoamka ile asubuhi, mara nyingi kuwa mtulivu, usikurupuke ukaanza kufanya mambo. Sasa ukweli ni huu hapa. Watu wengi sana Mungu anawapa ujumbe kupitia hizo nyimbo asubuhi. Unaamka tu asubuhi, roho yako kuna nyimbo unaisikia, inajirudia inajirudia, lakini ukiwa busy inapotea. Ndio yako hivyo mambo ya kiroho. Mambo ya kiroho Mungu anaposema, kama hautakuwa attentive always, ile kitu inaondoka. Sawa eh? Kwa hiyo lazima kila mmoja ajue hicho. Unapoamka asubuhi, zingatia sana ni nini unasikia. Na mara nyingi sana hizo nyimbo za asubuhi unaweza kukuta zinaita leo inalia nyimbo fulani, kesho unakuja unagundua nyimbo zina kama ujumbe mmoja, unazisikia kwenye roho yako asubuhi unapoamka. Sasa ukishajua hivyo, ukiona kuna nyimbo unazisikia ambazo ni za aina moja, yani zina ujumbe mmoja, kwa mfano labda wa kubarikiwa, maana yake ni majira ya kubarikiwa kwako. Yani ni Mungu anajaribu kusema na wewe kwamba haya ni majira ya kubarikiwa kwako. Ukishaona ni majira ya kubarikiwa kwako, moja ya kitu lazima ujue ni kujizuia na mambo ya uchungu, hasira, makasiriko, kwa sababu huo ndo mlango wa kuchukua vitu vyako. Watu wengi sana na dhambi pia na uovu. Okay? Unaweza ukifika muda wa baraka zako, alafu ukawa unafanya mambo ya ajabu na shangazo baraka zinayeyuka. Amina. Wengi sana wamepoteza, lakini kuna watu wanapitwa na misimu. Unaweza kuwa ni msimu wako wa ndoa. Kwa hiyo inakuja nyimbo zinazohusiana na ndoa na ndoa na ndoa, lakini wewe wala usense. Ukiamka tu asubuhi umeanza kupiga mswaki, mara umeanza wengine, maana huwa akiamka asubuhi hasali. Akiamka asubuhi anakuwa busy na mambo mengine, amechukua simu ameanza kupigia watu. Hiyo kitu baada ya kumpigia mtu mmoja, hiyo nyimbo ishapotea, huisikii tena. Na kuna wengine mlikuwa mnamsikiaga Mungu kupitia hizo nyimbo, lakini baada ya muda unaacha kusikia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kudharau. Roho Mtakatifu, moja ya kitu anachukia ni mtu kutokuwa attentive. Haleluya. So huu ni ujumbe ambao utakusaidia mkubwa sana. Usianze kutafuta sauti, sijui aseme kwa sauti, sijui afanye nini. No. Yaani sasa kama hizi tu njia za kawaida tunapata wakati mgumu kuelewa. Hiyo ya sauti sasa si utamzoea. Kwa sababu Mungu anataka mtu aliye serious, uwe na kiu ya kuisikia sauti yake. That's why lazima uwe na daftari la kuandika ndoto, maono, kile Mungu anakuonyesha. Kama huna hilo daftari bado hujawa serious na sauti ya Mungu. Amina. Lazima uandike kwa sababu kuna vitu Mungu atasema. Mungu anaangalia userious wa watu. Are you serious na sauti yake? Then utaona anaongea zaidi. Unataka aendelee kusema na wewe, kuwa serious na yeye. So ni muhimu sana huo ujumbe ukauzingatia na ukaufanyia kazi. Na hiyo nyimbo rudia kuisikiliza kama umeisikia kwa sababu kuna muda inakuja hii inanitokeaga mimi. Inaweza ikaja nyimbo hujawahi kuisikia kabisa, lakini melody na ile yale maneno unakuwa nayo. Kwa hiyo unaingia YouTube kutafuta, una download. Hakikisha una download hiyo nyimbo, hakikisha unayo. Sema amina. Hakikisha una download unaisikiliza. Mungu akubariki sana.